Saa 2 kamili asubuhi. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa GMCL FM Radio, na kwanza ni muhtasari wake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekitaka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimalize urasimu ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza mikakati anayoichukua na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupambana na maradhi mbalimbali yakiwemo ya mlipuko ambayo yanapozuka huathiri watu wa rika zote wakiwemo watoto. Na seneta mashuhuri wa Marekani Lindsey Graham amekosoa vikali siasa za Saudi Arabia na mrithi wa kiti cha ufalme wa nchi hiyo Mohammed bin Salman na kusisitiza kuwa Congress ya Marekani itachukua msimamo mkali ili kukomesha sera mbovu za Riyadh bila kujali msimamo wa serikali ya Rais Trump. Na sasa ni habari kamili. Msomaji wako ni mimi Hweni Asajile Mwandandila. Lindi. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga amemwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Mhandisi Masayo Mitumwe kumsimamisha kazi mtumishi George Mboje na kumwondoa kwenye timu ya operesheni ya korosho. Pamoja na kumwondoa kwenye timu hiyo, pia katibu mkuu ametakiwa kumwondoa kwenye bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Mheshimiwa Hasunga ametoa agizo hilo hapo jana Disemba 4, 2018 wakati akizungumza kwenye kikao kazi cha watendaji wa timu ya operesheni korosho kilichofanyika katika ukumbi wa CBT mkoani Lindi wakati wa kikao cha kazi watendaji wa serikali sambamba na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Lindi katika ziara yake ya kikazi aliyoanzia Disemba 4, 2018. George Mboja ambaye yupo kwenye timu ya operesheni korosho akiwakilisha bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ametuhumiwa kwa utovu wa nidhamu sambamba na kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo wakati wa operesheni ya korosho inayoendelea nchini. Aidha, Waziri Hasunga amewahakikishia watendaji hao kuwa serikali ina fedha za kutosha kuwalipa wakulima korosho, lakini lazima wakulima wote wahakikiwe ili kujiridhisha kwamba anayelipwa ni mkulima na mwisho na sio wafanyabiashara maarufu kama Kakomba. Akizungumzia hatua yaliyofikiwa na serikali kuhusu malipo ya wakulima korosho, amesema hadi kufikia tarehe 3 Disemba uhakiki ulikwisha fanyika kwenye vyama 220 kati ya vyama 504 vilivyopo katika mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma na kati ya vyama 617 vinavyojihusisha na korosho nchini. Ameongeza kuwa wakati zoezi hilo linaanza, serikali ilikuwa inalipa bilioni 1 kwa siku, lakini kwa sasa utaratibu uliowekwa ni kulipa kati ya bilioni 5 mpaka 10 kwa siku. Katika taarifa yake, Waziri Hasunga amesema kuwa jumla ya wakulima 40,208 wamekwisha kulipwa fedha zao. Mheshimiwa Hasunga ameongeza kuwa serikali imeamua kuwalipa wabebaji na wapakiaji wa mizigo kwenye maghala sambamba na kuanza kuwalipa malipo ya awali wasafirishaji kutoka kwenye vyama vya msingi kwenda kwenye vyama vikuu. Kuhusu swala la magunia, Waziri Hasunga ameeleza kuwa serikali imeamua kuyalipa magunia yote ili kuhakikisha uhifadhi wa korosho. Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekitaka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimalize urasimu ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Kadhalika amemwagiza uongozi wa TIC uweke kipaumbele cha kwanza katika kulinda rasilimali za nchi na rasilimali zake zote ikiwemo ardhi, mazao ya uvuvi, misitu, madini. Waziri Mkuu ameyasema hayo jioni ya Jumanne Disemba 4, 2018 alipozungumza na bodi ya wakurugenzi wa TIC na management jijini Dar es Salaam. Amesema eneo hilo linahitaji umakini na uadilifu mkubwa, hiyo ni muhimu kwa kituo hicho kuhakikisha kinatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia maslahi ya taifa na kwamba ili kupata matokeo mazuri ni lazima waimarishe sambamba na kutekeleza vipaumbele vilivyoimarishwa. Hata hivyo, waziri mkuu amesema kuwa uwekezaji ambao TIC inatakiwa ivutie ni walio mahiri, wenye nia thabiti na kutufikisha huko na sio wachuuzi na madalali. Kadhalika, waziri mkuu amesema serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli inataka TIC iwe kioo cha nchi ambacho kitavutia wawekezaji na kusema serikali inataka TIC mpya ambayo itakuwa kimbilio la wawekezaji wengi wa ndani na nje badala ya kuwa kikwazo na kusababisha wawekezaji wakija kukimbia. Hivyo waziri mkuu amemwagiza uongozi wa kituo hicho ubatilishwe muundo wa kuwapokea wawekezaji, wapokee vizuri na waelekeze fursa za uwekezaji zilizopo nchini.
Pia amesema kituo hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ya upungufu wa rasilimali watu. Sasa wanahitaji watumishi 31 wakiwemo mameneja 11. Awali waziri mkuu alitembelea eneo la kutolea huduma za pamoja zilizopo ndani ya kituo hicho cha uwekezaji Tanzania na kusema kwamba ameridhishwa na utendaji kazi wake. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza mikakati anayochukua na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupambana na maradhi mbalimbali yakiwemo ya mlipuko ambayo yanapozuka huathiri watu wa rika zote wakiwemo watoto. Dr. Shein amesema hayo hapo jana Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maendeleo ya watoto UNICEF nchini Tanzania, Maniza Zaman, aliyefuatana na mkuu mpya wa shirika hilo hapa Zanzibar, Mahana Damaji, ambaye alifika kujitambulisha kwa rais huyo. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa miongoni mwa juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa ni pamoja na kujenga mitaro mikubwa katika eneo la mji wa Zanzibar ambayo matokeo yake itasaidia kuondosha matuamo ya maji ambayo hatimaye huleta maradhi ya mlipuko na kuathiri kubwa kwa jamii hasa watoto. Ameongeza kuwa katika kipindi kifupi ambacho bado mradi huo ujenzi wake unaendelea, tayari mradi umeanza kuleta matumaini makubwa ambapo athari mbalimbali ambazo siku za nyuma zilikuwa zikitokea zimepungua ikiwemo kutuama kwa maji pamoja na kuleta mafuriko. Aidha, Rais Shein ameeleza kuwa mbali ya jitihada hizo, suala zima la elimu pamoja na kuendeleza sera na mikakati ya serikali katika kupambana na maradhi mbalimbali pamoja na kuimarisha ustawi wa akina mama na watoto zimekuwa zikichukuliwa. Hata hivyo, Rais Shein ametumia fursa hiyo kulipongeza shirika la UNICEF kwa jitihada zake za kuendelea kuunga mkono Zanzibar katika kuhakikisha watoto wa Zanzibar wanapata haki zao za msingi ikiwa ni pamoja na elimu, afya bora pamoja na huduma nyingine za kijamii. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa kuwepo kwa programu ya pamoja ya Zanzibar ZIP inayohusisha mashirika 9 ya UN iliyozinduliwa hivi karibuni kutasaidia katika kuleta mafanikio yaliyokusudiwa kwa wananchi wa Zanzibar. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa GMCL FM Radio, na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Pretoria. Chama kikuu cha upinzani nchini Afrika Kusini kimetangaza kuwa yamkini kikaenda mahakamani kusimamisha pendekezo la kufanyika marekebisho ya ardhi baada ya bunge kupasisha ripoti inayoidhinisha kufanyika marekebisho ya katiba yatakayoruhusu kutwaliwa ardhi zinazomilikiwa na wazungu walio wachache bila ya kulipa fidia. Chama cha Democratic Alliance DA na baadhi ya makundi ya kutetea haki za binadamu yamekosoa vikali mpango huo wa serikali ya Pretoria, yakisisitiza kuwa utahatarisha haki ya umiliki wa kuwatia woga wawekezaji wa kigeni. Umiliki wa ardhi na mashamba ni suala nyeti sana nchini Afrika Kusini, ambako ubaguzi wa rangi ungali umekita mizizi baada ya miongo miwili ya kuondolewa madarakani utawala wa ubaguzi apartheid uliowapokonya wazalendo weusi mashamba yao na kuyagawa kwa wazungu walio wachache. Kwa msingi huo, mwezi uliopita timu ya bunge la Afrika Kusini ilitoa pendekezo la kufanyika marekebisho ya katiba yatakayowezesha kutwaliwa ardhi kubwa na mashamba yanayomilikiwa na wazungu wachache bila ya kulipwa fidia. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini aliyechukua nafasi ya Jacob Zuma mwezi Februari mwaka huu alipata kipaumbele kikubwa suala la kugawa ardhi kwa wazalendo weusi katika jitihada zake za kukiunganisha tena chama cha tawala cha ANC na kupata uungaji mkono wa umma kabla ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika hapo mwakani. Washington. Seneta mashuhuri wa Marekani Lindsey Graham amekosoa vikali siasa za Saudi Arabia na mrithi wa kiti cha ufalme wa nchi hiyo Mohammed bin Salman na kusisitiza kuwa Congress ya Marekani itachukua msimamo mkali ili kukomesha sera mbovu za Riyadh bila ya kujali msimamo wa serikali ya Rais Trump. Lindsey Graham amesema kwamba mauaji yaliyofanywa na utawala wa Saudi Arabia dhidi ya mwandishi na mkosoaji wa nchi hiyo Jamal Khashoggi, mashambulizi na uvamizi wa nchi hiyo huko Yemen, kuzingatia Katari na jaribio la Saudi la kutaka kumwondoa madarakani waziri mkuu wa Lebanon Saad al-Hariri, yote hayo ni kielelezo cha sera za kijuba na ukiukaji wa sheria. Ambaye anatajwa kuwa ni mtu wa karibu kwa Rais Trump Wa Marekani amesema hayo yote ni sehemu ya siasa za Riyadh zinazovuruga na kuteteresha amani Mashariki ya Kati. Graham amekosoa pia siasa za serikali ya Marekani na hoja zinazotumiwa na Washington kwa ajili ya kutetea uhusiano wake na utawala wa Riyadh na kufumbia jicho matendo na mienendo ya mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Amesema kitendo cha kukaa kwa kimya kwamba bin Salman alihusika na mauaji ya Jamal Khashoggi ni kujifanya kipofu kwa makusudi, na ametahadharisha kwamba kutomuadhibu bin Salman kutatoa ujumbe mbaya na kuwaruhusu viongozi madikteta kuwamaliza wapinzani wao. Jamal Khashoggi aliwahi kuwa msiri na mwandani wa familia ya kifalme inayotawala nchini Saudi Arabia. Aligeuka na kuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa Saudi Arabia. Jamal alikuwa tarehe 2 Oktoba mwaka huu na timu ya mauaji iliyotumwa Istanbul, Uturuki na Mohammed bin Salman, na baada ya kuingia kwenye jengo la ubalozi mdogo wa nchi hiyo na mwili wake ukakatwakatwa vipande vipande. Na kabla ya kukamilisha taarifa ya habari, sikiliza tena hapa muktasari wake. Waziri Kassim Majaliwa amekitaka kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kimalize urasimu ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza mikakati yanayochukua na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupambana na maradhi mbalimbali yakiwemo ya milipuko ambapo yanapozuka huathiri watu wa rika zote wakiwemo watoto. Na seneta mashuhuri wa Marekani Lindsey Graham amekosoa vikali siasa za Saudi Arabia na mrithi wa kiti cha ufalme wa nchi hiyo Mohammed bin Salman na kusisitiza kuwa Kongresi ya Marekani itachukua msimamo mkali ili kukomesha sera mbovu za Riyadh bila ya kujali msimamo wa serikali ya Trump. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa GMCL FM Radio. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi ifikapo saa 1 kamili za usiku, saa 7 kamili mchana utakujia muktasari wa habari. Na niliyekuletea taarifa habari ya asubuhi leo mimi ni Hweni Asajili Mwandandila. Hii ni GMC Radio.